Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa majaji wa rufani waliopo, Mheshimiwa Jaji Mwarija ambaye ni jaji wa rufani namba 1, ambaye Jaji Galeba yule ndio nidhamu, anaangalia nidhamu ya majaji wa mahakama ya rufani, ni mtu muhimu sana ambaye utapata muda wa kuwa naye. Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Nchemba na viongozi wote, jaji kiongozi, Jaji Mtungi, na mimi nimependa sana, nimefurahi sana kupata nafasi kama ya leo, kwanza kupata jaji ambaye atatusaidia kupunguza mzigo ambao tunao mahakama ya rufani. Na nafahamu huo mzigo unaufahamu ni mzito, na tuna mlundikano. Mahakama ya rufani haina sifa nzuri kwa sababu sisi ndio tunaongoza kwa kuwa na mlundikano mkubwa wa mashauri, kwa sababu ya tunashindwa kuwa na majopo ya kutosha ya kuweza kuamua kesi ambazo zinasajiliwa kila siku. Kwa hiyo nashukuru sana hicho kimoja ulichotupa leo, bado tunadai wengine, na natumaini kwamba hivi karibuni utatusaidia ili tuweze kutoa hiyo haki. Vile vile ningependa kuchukua nafasi hii ya kumkaribisha Jaji Galeba kwa mikono miwili, na nashukuru sana leo asubuhi kitu cha kwanza alichokifanya alipofika tu, anasema alifika saa 8 za usiku. Kitu cha kwanza alichokifanya asubuhi kabisa alikuja kunisalimia, na mimi nimemhakikishia kwamba majaji wa rufani wako tayari wanamsubiri sana, na wameanza kuzungumza ni atakuwa kwenye jopo lipi ili aanze kazi moja kwa moja, na tumekubaliana kwamba aende akaage Mahakama Kuu ili awahi kurudi na kuweza kushika mzigo ambao tunao mkubwa sana katika mahakama. Jambo moja ambalo limezungumzwa sana ni kuhusu haki. Ukiangalia katiba inasema mahakama ndio ina uamuzi wa mwisho. Neno uamuzi wa mwisho unazungumzwa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kila taasisi ya umma inagusa haki, sio mahakama. Jambo linakuja la haki mahakamani, linakuja limeharibika, ndio linakuja mahakamani. Lakini kuanzia wanaotoa leseni, wanaoshughulikia shughuli mbalimbali za kisheria na za kikatiba, wanagusa haki. Kwa hiyo hawa wote wanatakiwa kufanya mambo ya haki. Lugha vile vile ina haki, kwa sababu lugha inaweza kuzuia mtu asipate haki. Na Mheshimiwa Rais, sisi kama ulivyotuambia jana, ule utaratibu wa kuanza kubadilisha, hatuwezi kwenda ghafla sana, kwa sababu bado nyaraka nyingi sana ziko katika lugha ya Kiingereza. Tuliongea na watu wa kodi, wakanionya na kuniambia kwamba kuna malugha fulani ya kikodi ya kibiashara lazima nao wahusishwe katika hizo tafsiri ambazo wizara inafanya. Kwa hiyo mazungumzo ya kutafsiri sheria isifanye wizara peke yake. Mahakama tumeanza kufanya sasa hivi, majaji tumeshawagawia zile kanuni ambazo jaji mkuu anazo mamlaka, na baada ya miezi miwili au mitatu tutakuwa tayari tumekuja na kanuni zaidi ya 50 ambazo zilikuwa kwenye lugha ya Kiingereza na tukaziweka kwenye lugha ya Kiswahili. Na lengo ni nini? Lengo ni kwamba kesi ikija mahakamani, ubishi usiwe kwenye tafsiri ya lugha, kwamba lugha ya Kiswahili iko katika kisheria, tubishane haki, tusibishane lugha. Kwa hiyo kwa upande wetu mahakama, majaji wameipokea na wameshakubali, wameanza kutafsiri hizo sheria, na ningeomba tu upande wa wizara wawahusishe wanasheria wa serikali, isifanyike katika ngazi ya sera tu. Wale mawakili ambao tunakutana nao mahakamani, wakina DPP, msajili mkuu, wahusike, ndio wawe mstari wa mbele, wawe mstari wa mbele, kwa sababu wao ndio wana zile misamiati ambayo watatusaidia kujenga misamiati ya Kiswahili. Lakini kwenye lugha ya Kiswahili, Mheshimiwa Rais, na kuhakikishia tuko pamoja, lakini tutahakikisha kwamba tunakuwa wote pamoja katika lugha ya Kiswahili. Leo asubuhi nilikuwa naangalia mfano mmoja, mikataba ya mikopo ya benki.
Iko kwenye Kiingereza, lakini ni kile Kiingereza kigumu sana ambacho kesi nyingi mahakamani ambazo zinakuja za watu kushindwa kulipa madeni ni kwa sababu ya kutoelewa ile lugha ya Kiingereza kigumu cha biashara. Sasa hawa vile vile ni vizuri kila mmoja wenu abadilishe ile mikataba iwe kwenye Kiswahili, kusudi mkija mahakamani msilete mikataba ya Kiingereza, leteni mikataba ya Kiswahili. Mheshimiwa Rais, tuko pamoja na kushukuru sana.